Nakupenda sana. Fanya kila unachofanya, lakini tambua Shu anakupenda. Na hisia zangu hazitakoma kwako Jay. Labda mimi nife ndio nitaacha kukupenda. Nahisi nimezaliwa kwa ajili yako Jay. Jay, nielewe basi. Nielewe. Nielewe basi.
Je, Shem. Mbona sielewi?
Shem, yeye amekuwa kuniliza kila siku. Amekuwa akinifanya mimi yani nakosa amani hapa chuoni. Mpaka najuta kumfahamu.
Hivi je? Hivi upuuzi utaacha mpaka lini? Eh? Yaani mnakaa mnalumbana, nimekaa nje nasikia makelele huku. Hivi mfano lecture akaja akaona mpo katika hali hii, si mtafukuzwa shule? Ndugu yangu, mambo yako kuyafanya huko mitaani sio huku.
Usiondoke baba. Jay.
Yaani Jay naongea bado. Jay. Shem. Sorry. Pole sana. Jay mimi ni rafiki yangu. So nitakaa naye, nitazungumza naye. Sawa.
Shem. Shem, Jay hanielewi.
Naye na yataisha. Sawa. Usilie. Sawa.
Sawa Shem.
Basi ngoja mimi nifuate niongee naye. Sawa.
Alikuwa baba, moyo umechoka. Alitupa mbegu bila ramani ya dunia. Mapacha walizaliwa, njia zikakatika, kila mmoja kalelewa na anga tofauti kabisa. Miaka ikapita, giza likatawala. Hakujua anachogusa ni damu aliyozala. Moyo wake ulipenda bila kujua kosa, lakini roho ilianza kulia kabla ya jina kujulikana.
Robi mwanangu. Robi.
Naam mama.
Samahani mwanangu. Umeshindaje? Marahaba, kwema? Ah, tunamshukuru Mungu tumejirudisha. Nashukuru. Leo katika pita pita zangu kuna zawadi nimekuletea. Maana nilipita kuna duka moja nikaona zawadi inakufaa, nikaamua kukuletea mwanangu. Nimekuletea zawadi, naomba uipokee mwanangu. Pokea.
Asante mama.
Haya, nashukuru. Nashukuru mama.
Kwani mwanangu unashangaa nini?
Yaani mwanangu wewe. Hasa ulichokuwa unanificha nini mwanangu? Leo mwanangu naona kabisa unaletewa zawadi hapo, naona viatu hivyo. Je, juzi naona tena msosi. Eh? Ile tena nashangaa tena unapakia kwenye gari. Babu unanificha nini mwanangu?
Hivi Sule, mpaka umefikia umri huo hapo, hujai kuletewa zawadi na mtu aina yoyote au ndugu yako yote wa karibu?
Haijalishi, lakini mwanangu, kilichobaki mwanangu ni wewe kuanza kunipigia simu. Wa Sule, kodi vipi mwanangu? Mimi nakwambia mwanangu, hiyo bahati mwanangu juu.
Sasa Sule, kitu gani ambacho ni cha ajabu sana ambacho kinakufanya mpaka kila wakati unanilazimisha kukubali kitu ambacho sicho? Huyo mama ni kama mama yako, kama mama yangu. Hivi unafikiri fikira zako zinavyofikiria mimi nikatoka na mama huyu? Huyo si mama mtu mzima kama mama yangu kabisa mzazi.
Si ndio maana mimi nakuombea mwanangu upambane mwanangu, yani ili wewe ya mimi ujue ukianza kunipigia simu kuhusu baba.
Oya, tunazinguana tunapelekea. Nishakwambia huyu mama ni kama mama yangu. Alafu unaniforce oh nini nini. Wala sipendi. Na kama utalazimisha utaenda kuongea mambo ya kipuzi puzi ya kijingajia kama hayo. Sule, mimi na wewe huu mlango hapa tutaomba watuwekee ukuta hapa. Tutakuwa tuongeleshani kabisa mazima.
Miaka ikapita, giza likatawala. Hakujua anachogusa ni damu aliyozala. Moyo wake ulipenda bila kujua kosa, lakini roho ilianza kulia kabla ya jina kujulikana. Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha yakanijaribu kwa njia isiyo na huruma. Majuto yananiua pole pole moyoni. Nilipenda bila kujua, ni damu yangu ndani. Nimebeba mzigo, sina pa kukimbilia. Ukweli ulipokuja, dunia ikasimama. Majuto, majuto ya damu. Kijana alirudi kutoka chuo mbali.
Kwa mjini pazuri unavyoniambia.
Pazuri mpaka raha.
Yaani kijijini kuzuri. Hmm? Alafu wewe mbona unakunywa soda? Hmm?
Hamna, kawaida.
Unaonekana una aibu sana. Utakuwa na aibu aibu. Unaogopa nini? Mkikutana na wazee kama sisi tunaitwa ondoondo mlezi wa wana. Wewe kunywa usiogope, piga kinywaji, gonga vitu, chukua hata Serengeti, Kestolite kama hizi, unagonga hizi, wewe unaogopa ogopa. Haya, bahati haiji mara mbili.
Mzee, wewe unampenda yule mwenyewe mshamba mshamba, tatizo maokoto.
Haina shida, hiyo mimi najua, wala sikupe wasiwasi. Sawa, mimi hayo mambo naelewa vizuri sana, si wazee wa mjini, nikashindaje kujua mambo kama hayo na huku kijijini.
Sawa. Sawa,
Yule akiona nyekundu nyekundu mwenyewe lazima sigara zake.
hapo sawa.
Basi hamna shida.
Basi mi naona niende nyumbani, maana kwa nimemwacha mamangu hali yake sio nzuri. Sasa tuende nyumbani.
Pole. Lakini hata hivyo, mbona sana haraka haraka sana hivyo jamani? Doli, mbona una haraka hivyo?
Eh? Nimekaa, yani nimetoka nyumbani nimekaa huku muda, kwa hiyo nahofia hali yake.
Haya basi, ngoja, kwa sababu mama anaumwa, usaidie chochote kitu, usiende tu unaenda afu mama anaumwa, wewe tena ulikotoka unajua mwenyewe eh? Pata basi kidogo hii ukamsaidia mama, sawa? Sio na wasiwasi, kuwa na amani. Hizi bahati wenzao wanazililia, wanazitafuta hizo. Sasa wewe tena bahati zinakuja zinakufuata mpaka kijijini, tena unakuwa na wasiwasi eh?
Asante.
Haya basi, sawa.
Asante.
Haya.
Sawa.
Ah, kijijini kuzuri.
Mama, mbona sikujua leo ndio mwisho? Nimetoka kidogo tu, nimerudi nakuta watu wanaomboleza nyumbani kwetu. Nilipofika uwanjani nikashangaa kimya cha ajabu. Watu wamejaa uwanjani, macho mekundu kwa vilio. Moyo wangu ukaanza kupiga kwa hofu, nikajiuliza kuna nini nyumbani kwetu? Nilisogea pole pole, miguu ikikataa kusonga. Nikawaona majirani wananitazama kwa huruma. Kabla wajasema neno lolote, machozi yao yalinipa majibu. Nikaita mama, mama uko wapi? Hakuna aliyejibu kwa sauti yako. Badala yake nikasikia kilio kikubwa, na dunia yangu ikasimama ghafla. Nimerudi mama, nakuta wanalia, msiba uko nyumbani kwetu mama, inauma sana moyoni mama, sikuaga hata mara ya mwisho. Ningejua usingeondoka leo, ningekaa karibu yako mama. Sasa nalia bila majibu, nani atanifuta machozi haya mama? Niliingia ndani nikaona shuka jeupe sakafuni, watu wamekaa kimya wakibubujikwa na machozi. Nilipoliona jina lako likitajwa kwa huzuni, miguu yangu ilikosa nguvu. Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha yakanijaribu kwa njia